Mpenzi wangu, mimi sioni sababu ya kuendelea kugombana kila siku. Kama kuna sehemu yote nimekosea, ni bora uniambie ili nijue najirekebisha vipi. Lakini hivi ambavyo unavyonifanyia mimi sipendezewi hata kidogo.
Haina hata haja ya wewe kufanya hivyo. Ningekuona wa maana sana kama ungefanya nilichokuambia. Na sioni kinachokufanya wewe uendelee kuning'ang'ania hivi.
Hakuna kitu kigumu kama kumwacha mwanamke unayempenda kwa dhati. Laiti kama ingelikuwa ni rahisi, basi ningekuwa nimeshakuacha muda sana. Ila ni ngumu sana kufanya hivyo, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi nakung'ang'ania.
Na kama huwezi kufanya maamuzi yoyote juu yangu, basi nitafanya maamuzi mimi peke yangu, kwa sababu hamna ninachokihofia hata kimoja juu yako.
Kwa nini unaongea maneno makali kama hayo? Hem, jaribu basi kukumbuka ni wapi uliponitoa. Kwa hiyo leo hii unataka kuniacha bila sababu yoyote ile?
Hayupo anayeachwa bila sababu. Ukiona mtu anamwacha mtu ujue kuna sababu. Na mimi pia nina sababu yangu ya kukuacha wewe. Nafikiri umenielewa.
Lucy, naomba unipishe. Kichwa changu hakipo sawa hata kidogo.
Sarungi, niambie ni kitu gani kinakusumbua ili nijue nakusaidia vipi.
Kwa hiyo matatizo yangu yanakuhusu nini? Nilishakwambia sipo sawa na wala sihitaji msaada kutoka kwako. Laiti kama ningekuwa nahitaji msaada kutoka kwako, basi ningekwambia.
Siwezi kukupisha uende bila kuniambia kitu gani kinakusumbua.
Kwa hiyo unataka mpaka nikupige kibao ndio ujue kama sipo sawa, si ndio?
Kama ni hivyo sawa, go ahead.
Unakunja nguo unaenda wapi?
Mimi nikushukuru kwa kila kitu ambacho umenifanyia kwenye maisha yangu. Ila nimeona bora niondoke ili nikuache uwe huru na maisha yako.
Hivi wewe unaijua Dar es Salaam vizuri kweli wewe? Hapo ulipo hauna kazi, hauna pesa, hauna hata sehemu ya kuishi. Hauna ondoka unaenda wapi mwenzetu?
Kwa hiyo kwa kuwa umeona sina sehemu ya kwenda, ndio kuona bora nifanyie ujinga wako kwamba mimi nitavumilia. Sikia nikwambie kitu kimoja Vio. Mimi ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo usifikirie kwamba nitashindwa mimi kupambana. Yaani ni bora niende nikahangaike huko nje, nitajua tu wapi naelekea, kuliko kubaki hapa na wewe mtu ambaye hujui thamani yangu hata kidogo.
Oh. Ni vizuri. Na ukiondoka kawasalimie ndugu zako wote. Na akikushinda huko unakoenda, na kukaribisha tena Handsome boy wangu.
Kwa hiyo unaona mimi fala, si ndio? Sawa, endelea kunisubiria, nitarudi akinishinda.
Karibu.
Karibu sana Sarungi.
Asante sana.
Nyumba yangu mimi ina vyumba vitatu, ila vingine hivyo havina vitanda, kimoja ndio kina kitanda. Kwa hiyo ungependa tulale wote au ungelala cha peke yako?
Kwanza mimi nikushukuru sana kwa msaada ambao umenipatia. Lakini hata kama hicho chumba kilikuwa kina godoro, mimi ningelala tu hivyo hivyo.
Godoro lipo ila kitanda ndo hakuna. Ila ningependa tulale pamoja. Hata kama tungelala mzunguko wa nne, ila ningependa tulale wote.
Unajua mimi na wewe ni jinsia mbili tofauti. Kwa hiyo sioni sababu mimi na wewe kulala chumba kimoja. Na ukizingatia mimi na wewe hatuna mahusiano yoyote yale. Wewe utalala tu chumbani kwako na mimi nitalala chumba ambacho utamkaribisha.
Hauna mwogopa mpenzi wako.
Mimi naomba ukanionyeshe hicho chumba ambacho mimi natakiwa kupumzika.
Samahani sana kama nimekukera. Haya, twende nikuonyeshe.
Jamani, mimi nina wazo.
Wazo gani tena hilo mpenzi wangu?
Mimi naona kwenye kipindi hiki cha likizo, naona twende kwa Lucy. Twende tukaenjoy kwa pamoja. Maana Lucy unajua nyumba yake ni kubwa sana.
Hilo wazo sio zuri na sijaliafiki kabisa.
Hilo wazo mbona ni zuri tu. Alafu ukizingatia ile nyumba ya Lucy ni kubwa sana. Na kipindi hiki cha likizo tukienda pale itakuwa vizuri. Na pia tukienda kule tutaenjoy na tunaweza tukafanya hata group discussion na mambo mengine yakaendelea.
Mimi sitaki bwana.
Come on baby. Hebu twende mwana tukaenjoy. Si unajua sisi ni marafiki. Tukienda tukienjoy wote kwa pamoja, hasa kwenye kipindi hiki cha likizo, inapendeza zaidi. Nakuomba usikatae mpenzi wangu, twende tukaenjoy.
Sawa. Ila tukienda kule kila mtu awe na mpenzi wake. Kama unajijua huna mpenzi, ni bora tu uvunge. Sisi tukaibiana wanaume bure.
Hamna bwana, sisi ni marafiki, hatuwezi kufanyiana hivyo.
Ila baby, ongea na Lucy ili tuende na kitanda chetu, maana mimi siwezi kulala chini.
Basi sawa, kama tumekubaliana wote, mimi acha niongee na Lucy ili mradi tu tumwambie ni lini tunaenda. Nakupenda.
Karibuni sana marafiki zangu.
Asante sana. Ila nyumba yako ni nzuri sana. Hongera.
Kawaida tu.
Hata sio kawaida. Nyumba yako ni nzuri sana.
Jamani, msisifie sana. Sio nguvu yangu, ni nguvu ya wazazi wangu.
Wazazi wako wanakupenda sana. Nyumba ni kubwa.
Karibuni.
Kwa hiyo ndio umetuwahi mzee wa kazi, au sio?
Ndugu yangu wewe acha tu. Ila kwa kuwa umefika, tutaongea kila kitu kitakuwa sawa.
Haina noma.